Now head on to Embu County, and where leaders in this particular county have condemned the destruction and looting witnessed during Wednesday's demonstration. Religious, business and political figures are now calling for calm and full investigation into the chaos that overshadowed the Gen Z memorial protests.
The Member of Parliament for Manyatta Gitonga Mukunji has condemned the destruction and claimed that it was carried out by thugs allegedly hired from other counties. He emphasized that the violence undermined the legitimacy of peaceful protests and urged citizens to report information to the authorities.
Watu ambao wanajaribu kuleta jina langu kwa hii maneno ni watu ambao wanajulikana. Gavana ya Embu juzi usiku alikuwa ametoka akasema anajua kuna goons zinapangwa kutoka sijui wapi Kirinyaga. Na hii ni kazi ya goons ambayo tumeona hapa.
Chairman of the Embu Business Community, Mugo Mate, expressed concern over the economic impact, saying that hundreds of people have lost their jobs. He called on the youth to bring change through the ballot and not through violence.
Embu, there is a total destruction. Very unfortunate kwa sababu sasa watu ambao walikuwa wako kwa biashara sasa wamekuwa ni watu wamesukumwa nje ya biashara. Tukiangalia watu kama Madhai, ile supermarket yetu iko pale ambapo imeporwa kila kitu. Na hii uporaji mimi sitasema ni ya uporaji wa watu wa maandamano ya amani. Tutasema hii ni uporaji ambayo inaonekana ni kama kuna watu walikuwa wamejipanga.
With sadness, Bishop Peter Kimani of the Embu Catholic Church inspected the damage and stated the violence had derailed the original intent of the protest. He called for a national dialogue involving political leaders, civil society organizations, and religious groups to address the challenges facing Kenyans.
Hizi kuna mbinu nyingi sana ambazo tunazostahili kuzitumia. Kunao makanisa ambao ni maaskofu wetu ambao wanaweza kuzungumziwa, kunao viongozi wa mawakili, wanaharakati wa haki za binadamu. Hizo zote kama tunaweza kuzitumia, we can be able to get somewhere. So ningeomba tu Wakenya hasa tuweze kuombea amani katika
The most affected areas include offices of the National Bank, NSSF, KRA, and several restaurants where crucial equipment was stolen. Business owners such as Jacques, whose restaurant was vandalized, expressed concern about the growing impact of protests in the country.
Waliingia kwa bucheri yangu wakachukua zile nyama zilikuwa pale na wakaingia kwa fridge. Hata siwezi jua ni kuku ngapi walichukua, kwa nilikuwa nimechukua asubuhi kujitayarisha kama kawaida kila siku. Then tulikuwa tumefunga sisi, si ati tulikuwa tumefungua. Over suddenly tu walikuja tu a big group ya more than 100 people. So lakini hawakuweza kuingia ndani, waliingia tu kwa butchery wakavunja vunja vioo. Kutoka hapo tu sisi tukakaa kule ndani, tukazima stima, so hawakuweza kuingia ndani.
As investigations begin, leaders warn that if Kenya fails to separate peaceful protests from criminal acts, the voice of the youth will be drowned out by violence.